Mtazamaji wa Njombe TV, leo niko katika kijiji cha Ilembula, halmashauri ya wilaya ya Wanging'ombe mkoani Njombe, ambako kunafanyika maonyesho ya pembejeo za kilimo kwa wakulima. Na hapa kinachofanyika ni kwamba makampuni ya pembejeo za kilimo yanafanya maonyesho live kabisa kwa wakulima, ikiwa ni pamoja na kutoa elimu ya namna ya kutumia pembejeo kwa usahihi ili waweze kupata mazao kwa ukubwa wenye tija. Sasa hapa nimezungumza na moja ya kampuni kubwa ya pembejeo kusini mwa Tanzania ambayo ni Mtewele General Traders, kutaka kufahamu nini hasa wanachokionyesha hapa, lakini nini tija kwao na kwa wakulima juu ya maonyesho haya, kama anavyoelezea hapa bwana shamba wa kutoka kampuni ya Mtewele General Traders, ni kwa namna gani wakulima watanufaika na maonyesho haya.
Asante sana. Kwa majina naitwa Musa Rwinga, ni bwana shamba. Sisi kama kampuni ya Mtewele General Traders, kwanza makao yetu yapo Njombe mjini, lakini tunafanya kazi kwenye mikoa tofauti tofauti kwa nyanda za juu kusini, lakini pia na mikoa mingine. Leo hapa tupo wilaya ya Wanging'ombe, lakini kwenye kata hii ya Ilembula ambapo kuna maonyesho ambayo tunashiriki ambayo kimsingi yameanza juzi Jumatatu tarehe 21, na leo tupo hapa. Tulianza Igwachanya, lakini leo tupo hapa Ilembula. Sisi kama kampuni ya Mtewele General Traders tumeona hii ni fursa kwetu kubwa, kwa sababu kwanza tunapata fursa ya kukutana na mkulima moja kwa moja badala ya kukutana nao kwenye outlet zetu za mauzo, lakini pia tunapata fursa pia ya kujitangaza, lakini pia tunapata pia fursa ya kutoa elimu kwa wakulima, kwa sababu huku ndo kuliko na wakulima. Ukiwa kwenye outlet kama maduka na nini kule unakutana labda na mtu tu ametumwa, lakini hana uzoefu kwenye kilimo na sio yeye anaenda uzalisha, lakini huku tunampata mkulima moja kwa moja ambaye anahusika na kilimo. Kwa hiyo sisi kama Mtewele tumeona hii ni fursa kubwa sana kwetu, na hapa kwenye hayo maonyesho tuna bidhaa tofauti tofauti. Tuna mbegu za mahindi, tuna mbegu za mboga mboga, lakini pia tuna mbolea zinazotumika kwenye mazao tofauti tofauti. Lakini cha kipekee zaidi pia tuna mbolea, tuna viuatilifu, lakini na mbolea za majani zile tunaita booster, ambazo ni mbolea ambazo zinatumika hasa kwa ajili ya kuboresha mavuno shambani. Na labda tu niseme tu kwamba wakulima wanauliza, nikitumia tu booster sintavuna? Hapana, booster huwezi ukasema kutumie tu hiyo hiyo uvune, isipokuwa inasaidia kusawazisha upungufu wa lishe ambao labda pengine kutokana na matumizi ya mbolea na changamoto zilizopo kwenye udongo, lakini pia na uwezo wa ule mmea kuchukua kile chakula labda ulikuwa mdogo, kwa hiyo unarudishia lishe yake kwenye udongo. Kwa hiyo tupo hapa na leo ni siku ya kwanza kwa hapa, tunaendelea mpaka kesho.
Unaonaje matokeo ya wakulima kuja kununua mbegu origi, lakini pia mkiwa msisitiza matumizi ya mbegu sahihi kwenye kilimo?
Sawa sawa. Kwanza nianze tu kwamba sisi kampuni ya Mtewele tunazingatia sana kwenye ubora na tunahakikisha kwanza bidhaa zetu zinazoenda kwa mkulima kwanza ni zile zilizohakikiwa ubora zaidi, kwa sababu tunaamini leo tukimuuzia mkulima kitu ambacho hakina matokeo, ataenda kula, atazalisha, lakini kesho hatakuja, lakini pia tutakuwa tumemuingizia hasara kubwa. Kwa hiyo kama kampuni ya Mtewele, kitu cha kwanza kabisa ni kuhakikisha kwamba mkulima anapata bidhaa ambayo ina ubora zaidi. Lakini kwenye upande wa mwitikio wa wakulima, kwa sababu hapa ni siku ya kwanza, tunaendelea kesho, lakini mwitikio sio mbaya sana, kwa sababu ukitarajia kama sasa hivi watu bado ndo wanajikokota kuingia kwenye kilimo, lakini bado tunaamini kwamba wakulima watakuja na watapata pembejeo.
Kama hutojali, unaweza kuniambia maduka ya Mtewele General Traders yako katika maeneo gani kwenye wilaya au hata
Asante sana, nashukuru sana kwa swali lako. Sisi kama kampuni ya Mtewele kama nilivyosema kwamba tupo nyanda za juu kusini sana ndo tumekuja jikiti, lakini makao makuu tupo Njombe, ambapo maduka yetu kwa Njombe tunapatikana mtaa wa Rwerwe au barabara inaenda Johnson Hall, tuna duka pale, unaona bango letu Mtewele General Traders, lakini pia mkabala na taasisi au kampuni ya TFA, hapo pia tuna duka letu pale. Lakini ukienda stendi kuu pale chini ya kwa masista au majengo ya masista pia utaona duka letu kubwa pale limeandikwa Mtewele General Traders. Lakini kwa mikoa mingine ukienda mkoa wa Ruvuma tunapatikana pale Mbinga Mission, lakini pia wale wakulima wanaopatikana Igumbilo pale Songea pia tunazindua hivi karibuni mwezi wa 11 tunafungua duka pale. Lakini pia kwa upande wa Mbeya tunapatikana Madibila, kata Madibila pale karibu na mtu mmoja pale mzalishaji mkubwa sana wa mpunga pale, lakini karibu na Shell pale Madibila. Lakini pia Tunapatikana sasa hivi kuanzia Novemba 1 tutakuwa tunapatikana hapa Igulusi. Pia tuna godown pale kubwa, tutaanza kufanya huduma za biashara pale za pembejeo. Lakini pia tuna mawakala maeneo tofauti tofauti. Hata hapa tulipo tuna mawakala zaidi ya wawili, ambao mmoja anaitwa Peter Mbilinyi, lakini mwingine anaitwa Daugo. Hapa hapa wanapatikana hapa. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba huduma zetu zinapatikana maeneo yote na bidhaa zetu zote ukipata kwa wakala bado ni bidhaa bora kabisa. Asante sana. Kwanza kwa mawasiliano yangu ni 075 99 67 9 18, 075 99 67 9 18. Nawakaribisha sana Mtele General Traders.
Mkuu wa mkoa wa Njombe amefika kama mgeni rasmi kwa ajili ya kuzindua maonyesho haya, na hapa amezungumza kwa msisitizo kwamba makampuni yaendelee kufanya uaminifu kwenye uuzaji wa pembejeo, huku akiwataka wakulima kutumia maonyesho haya kunufaika zaidi kwa kupata elimu pamoja na kupata pembejeo kwa gharama nafuu.
Tunacho kituo hapa, watu wa Sidiko wako hapa, watu wa Kana wako hapa, watu wa Yala wako hapa, watu wa Hakika wako hapa, wataalamu wa udongo wako hapa. Kila aina ya utaalamu upo hapa. Mbegu za mboga mboga, mbegu za mahindi, mbegu za alizeti, utake za vitunguu, utake za nyanya chungu, nyanya, utake za mchicha, Chinese spinach, zipo hapa. Na viuatilifu vyote na mbolea zote ambazo tunataka kutumia ziko kwenye kituo hiki. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikuombe kwenye mikutano yako na wananchi, kwa sababu vituo hivi vipo mpaka mwezi wa 11 tarehe 23, waambie wananchi wako watumie fursa ya hivi vituo vinavyotembea, vituo jumuishi, waweze kumalizana na changamoto za pembejeo za kilimo. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tuna changamoto wakati wa msimu wa kilimo, watu kutake advantage, kutumia hiyo kama fursa ya kufanya biashara magumashi. Huu ndio wakati ambao utaanza kuona mifuko ya mbolea inaenda inaandikwa Yala, inaandikwa Minjingu, inaandikwa Fomi, lakini ndani yake anaweka mbolea, anachanganya na mchanga mweupe. Anaweka mbolea, anachukua robo ya Yala au robo ya Minjingu au robo ya Fomi, anachanganya na mchanga mweupe, anachanganya na chumvi, anatalizi ule mfuko, anauza. Ndio wakati ambao mtu anachukua lile kopo, anaenda anaweka maji, alafu anasema kwamba anauza kiuatilifu. Ndio wakati ambao mtu anachukua mahindi, anaenda anaweka kwenye rangi, anayapaki vizuri, anaandika pale Yala, mwananchi ananunua. Niwaombe sana wananchi wa Wanging'ombe, niwaombe sana wananchi wa mkoa wa Njombe, hatutakuwa na msamaha kwa mtu tutakaye mkamata akiwa anauza pembejeo feki za kilimo. Vyombo vya sheria na sheria itachukua mkondo wake. Tusije tukalaumiana. Hili jambo tumeizungumza mapema. Wanaofanya biashara hizi za kitapeli ni ndugu zetu, ni watoto wetu. Sasa tumezungumza mapema katika serikali, tunaanza zoezi. Na zoezi ina pande mbili. Wananchi waende kwenye vituo ambavyo tunavitangaza kwa ajili ya kununua mahitaji ya pembejeo. Lakini wananchi pia wawe na uangalifu, wawe ni polisi wetu huko, wawe ni mkuu wa wilaya na viongozi wa wilaya Njombe. Tunawashukuru kwa zoezi hili ambalo linazinduliwa kwenu. Tusaidiane na wananchi, elimu hii iende kwa wananchi wengi. Vituo vilivyoko ndani ya Njombe vitangazwe vizuri, nadhani kila tarafa kila tarafa kituo hiki kitaenda. Zile siku mbili kule tuone mafuriko ya wakulima wanaoenda kununua. Nunua mahindi, tumeambiwa pale kwamba unalima mahindi ambayo kwenye heka moja unapata gunia 40. Kwa hekari moja gunia 40 zenye ujazo wa kilo 100 100 wako pale. Mahindi yapo. Nunua maharage lishe ya Jessica, mbegu yake iko pale.
Nunua mbegu ya alizeti. Najua Wanging'ombe ni wakulima wazuri wa alizeti, na tumeanza kununua mafuta mengi kutoka kwa watu wanaoongeza thamani ya alizeti Wanging'ombe. Mbegu zote ziko pale.
Wanaohusika hapa ni makampuni ya pembejeo. Ni makampuni ya pembejeo, makampuni ya mbegu, makampuni ya mbolea, makampuni ya viuatilifu. Kama ambavyo umepita kwenye mabanda walivyokuwa wanaeleza, lakini pia tuko na chuo cha mafunzo ya wakulima ambayo pia kiko chini ya Wizara ya Kilimo. Na hawa tumeona kwamba na wao wawepo kwa sababu wanatoa huduma ambayo ni nzuri sana, lakini inaonekana pia haijafahamika sana na wakulima. Kwa hiyo kuna huduma wanaikosa kwa wao kutokufahamika. Zoezi hili lengo lake kubwa ni kuwafikishia wakulima pembejeo. Serikali imeweka ruzuku kwenye mbolea, imeweka ruzuku kwenye mbegu, lakini mara nyingi kumekuwa pia na changamoto ambayo ufikaji wa hizi pembejeo kwa wakulima umekuwa changamoto kulingana na miundombinu, lakini na jiografia, lakini pamoja na uchache wa mawakala, lakini pia na watumishi wachache wa makampuni. Kwenye zoezi hili tulichofanya, tuliwashirikisha makampuni. Tulizungumza nao kwamba tuweze kuwasogeza huduma kwa wakulima, na tukakubaliana kwamba zoezi hili lifanyike kwa kila halmashauri, na kila halmashauri kuna vituo vitatu. Halmashauri zingine zina vituo viwili, lakini kwa jumla vituo ambavyo vinatumika sasa hivi viko 14 kimkoa kwa halmashauri zote. Na haya makampuni yanafika kwenye vituo hivyo vyote, na wakifika kwenye hivyo vituo, huduma wanayoipata ni huduma ya elimu. Na hii huduma ya elimu imekuwa muhimu sana kuwafikia wakulima, kwa sababu mara nyingi pia tumeona changamoto ya wakulima kudanganywa pembejeo, kwa sababu hajawahi kuiona, hajawahi kusikia. Kwa hiyo akiikuta kwenye duka lolote, aidha ni la pembejeo au duka lingine, na mara pengine kwenye maeneo hayo hakuna pembejeo, kwa hiyo unakuta wakulima wanalazimika kununua bidhaa hizo. Kwa hiyo hapa wanapata elimu, na mojawapo ya elimu ambayo wanapata ni kujua pia kama ni pembejeo ni feki, hasa kwenye mbegu, kwamba kama sio ile ambayo imetengenezwa na kampuni inafananaje. Na hii elimu tutaendelea kuitoa kwa nguvu zote ili kwamba wakulima wapate uelewa na hizi pembejeo ziwafikie. Hapa pia wanapata hizi pembejeo, nao wananunua. Na wanaponunua maana yake ni kwamba wangeweza kufuata maeneo ambayo kunakuwa na pembejeo, hasa kwa Njombe zinapatikana Makambako, lakini na Njombe mji.
Au fanya wewe mwenyewe.
Kwa hiyo kwa wao kupata kwenye maeneo yao au maeneo yaliyo karibu kama hapa Ilembula na vijiji vya karibu, maana yake ni kwamba wanajipunguzia pia gharama ya kutafuta hizi pembejeo au kufuata kwenye miji ile ya Makambako na Njombe ambapo ndio kuna maghala makubwa.